Ulikataliwa huku lakini hapa umekubalika. Na Mungu anakupenda. Praise the Lord. Nisaidie, geukia jirani yako mwambie kama watu wanakuchukia Mungu anakupenda. Alafu mwambie tena maandiko inasema niguse, sometimes mimi sijaongea mbele ya wanasiasa wakubwa, lakini leo wacha niseme tu Jeremia 29:11 nasemaje? Maana najua mawazo nilio nao kwa ajili yako. Angalia mwenzako mwambie Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Wanakupangia mabaya, Mungu anapanga mema. Praise the Lord. Wanataka ungekuwa umeisha jana, lakini Mungu anakuahidi hatima yako utafikia. Salimia jirani yako mwambie nafikia hatima yangu. Haleluya. Inua mkono ya kulia sema hatima yangu naifikia. Maadui hawatafaulu kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Nilikuwa nimejiandaa kufundisha, sikujiandaa kuhubiri. Fungua pamoja nami Second Chronicles. Nataka kusema mambo machache tu, mambo matatu, nne actually, the four. Biblia inasema hivi katika kitabu ya Second Chronicles, mambo ya nyakati. Mimi nahubiri Kiswahili, Kiingereza saa nyingine na matatizo. Lakini wachana naye maana ni ya kununuliwa. Lakini Kiswahili nilijifundisha pale Kitengela. Nikisifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula inchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wale ambao hawajawahi kunijua ama kuniona, naitwa Venerable William Keturai, the current mission director of Diocese of Kajiado, na pia the assistant to the provost pale Emmanuel Cathedral, na kwa neema ya Mungu coordinator wa KAMA, Kenya Anglican Men Association. Wakama mko? Wakama mnyanyue mikono tuwaone. Shahidi wapi wenzako? Inua mikono mahali ulipo. Praise the Lord. Tarehe 15 wote tunakusanyika wapi? Imaroro Mashuru. Mwambie mwenzako Imaroro Mashuru. Imaroro Mashuru. Praise the Lord. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na Mheshimiwa Kanjori ni shemeji yangu, ako hapa. Huyo mzee ni ndugu ya mke wangu. God bless you brother. Na nataka senate, simupatie senate jamani. Shemeji yangu angalau hepe na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuombea kura kama shemeji. Lakini pia I'll pray kwamba Mungu akupe neema. Na nashukuru maana amejituma sawa sawa. Praise the Lord. Yeye na huyo kijana anaitwa Ngogoyo wanakaa sambuli moja. Maana Ngogoyo is a great man. Huyu mzee, huyu kijana ni kijana lakini he has a great future. Juzi niliona ulipigana bunge, waliamua uende, lakini mwambie wanaume, kwani wewe na Riggy G mko na upako moja? Ukasema I'm not going without a fight. God bless you brother. Na usimame kwa zamu yako. Unajua kila mtu ako na wakati wake. Praise the Lord. Mwambie mwenzako hiyo ni yake. Hizo ni zangu, sio zenu. Now tuende kwa neno la Mungu. Mahali ambapo nimesoma, tuko katika saumu. Tulianza maombi Jumatano. Tulikuwa na Ash Wednesday juzi, na tukawa na ibada ya Holy Communion kufungua kipindi cha Lent, kipindi cha kufunga na kuomba. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Simuseme amen jamani, mwache kunichosha. Yeah, they said the altar speak and the pews respond. Sawa eh? Mkinyamaza fikiria kama nimewachosha. Na mkinyamaza ndio nitachukua muda mrefu, lakini mkiongea nitafanya kwa muhtasari. Now, neno la Mungu hapa linatufundisha kitu ya muhimu sana. Huyu ni Mungu alikuwa anazungumza na Suleimani, mfalme wa Israel, baada ya kujenga hekalu na kuiweka wakfu. Na usiku ule Mungu alimtokea akamwambia, ikifunga mbingu kusinyeshe mvua, ama nikituma tauni kwa watu wangu, au nikituma nzige wale nchi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Some of the calamities ambao nchi inapambana nayo, ni vizuri kujua kwamba zingine zinatokana na Mungu, ama majority of them zinatokana na Mungu. Tunapoona uchumi unapoharibika, ni vizuri tujiulize maswali, tumekosea wapi? Maana ukiangalia katika Agano la Kale, tunaona ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu alitumia kama dalili ama signals kuonyesha taifa kwamba hana furaha nao. Praise the Lord. Walipoanza kuwa wenye tabia mbaya, walipoanza kudecay, moral decay yao ilipo decline, moral yao ilipo decline, maadili yao.